Hayo ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni siku nzuri kabisa. Tunazungumzia ni Juni 30, ni mwisho wa mwezi kabisa kwa mwaka wa 2023. Tumemaliza nusu ya mwaka wa 2023. Tunaitafuta sasa miezi sita mingine ambayo tunaanza nayo kesho. Karibu sana, amini wakati mzuri ambao tutajumuika mpaka majira ya saa 3:45 katika kipindi maalum kabisa kutoka katika kanisa la Pentecost Faith for All Nations Church Tanzania ambalo linapatikana mtaa wa Mwanyanje Uyole katika jiji la Mbeya. Namna gani unaweza ukafika katika kanisa hili la Pentecost Faith for All Nations Church Tanzania chini ya mchungaji namzungumzia Paulo Ulaya. Unapanda daladala kama unatokea maeneo ya mjini kwa maana ya Mbalizi, maeneo ya stendi kuu Sinde, maeneo ya Kabwe, Mwambene, Isanga, kokote panda daladala ambazo zinaelekea Igawilo. Halafu ukishapanda shukia kibao cha shule ya msingi Chemchem. Ukishashuka upande ulioshukia nyosha na hiyo barabara moja kwa moja, lakini pia wakati unashuka hakikisha unatumia namba ya simu ambao utakuja kupokelewa ili usipate wakati mgumu kufika katika kanisa hili la Pentecost Faith for All Nations, yani kwa ufupi ni PFNC, PFNCT, mahali basi ambako chini ya mtumishi wa Mungu mpaka mafuta ya Bwana namzungumzia mchungaji Paulo Ulaya. Mimi naitwa Maria Zakaria, nikukaribisha sana tuweze kujumuika kwa dakika hizi chache kukwambia kile ambacho wamekuja nacho, lakini kubwa zaidi wanakukaribisha katika ibada ambayo itafanyika siku ya Jumapili kuanzia majira saa 3:30 asubuhi hadi majira saa 6:30 mchana. Lakini pia kesho mchungaji Ulaya atakuwepo pale kanisani kuanzia majira saa 3 asubuhi hadi majira ya saa 12 jioni kwa ajili ya kuweza kuonana mtu mmoja mmoja na kuweza kuombea mtu mmoja mmoja, pamoja ushauri, bila kusahau na maombezi. Kwa hiyo tunakaribisha sana msikilizaji wangu. Kumbuka ni kwa mara ya kwanza amezulu hapa, ni mgeni katika jiji la Mbeya na ana neema kubwa sana, na wakati anaongea na mimi kuhusiana na wito alioupata kuja Mbeya, anasema ilikuwa rahisi sana kwa sababu aligombana sana. Unajua kuna wakati inabidi ugombane na Mungu, inakuwa unanitupa mahala ambako sipajui, lakini kwa neema ya Mungu amemleta hapa, na kusudi la hapa Mungu amemleta kwa lengo moja tu. Lengo moja, na hilo lengo ni kwamba kuna watu ambao mnateseka sana katika masuala ya uchumi, mnateseka sana katika masuala ya ndoa. Mungu amemuita katika mambo uchumi, ndoa, uponyaji, maanake vitu vyote vitatu, sikasema vyote amebeba. Ndio hivyo sasa Mungu ameweza kumpatia vyote. Kwa hiyo tunakaribisha sana kesho pale Uyole Mwanyanje katika kanisa la Pentecost Faith for All Nations Church Tanzania kwa mchungaji Paulo Ulaya. Namba ya simu ambayo utaweza kutuma ujumbe wako mfupi kumuuliza swali lolote au kwa huduma kuombewa ni 0744 30 45 05, yani 0744 30 45 05. Nairudia ni 0744 30 45 05, 0744 30 45 05. Tumkaribishe kwa sababu anataka tuletee kile ambacho ametuandalia. Mimi naitwa Maria Zakaria, niko na mtumishi wa mchungaji Paul Ulaya ambaye ameweza kuambatana na watumishi wengine wengi ambao kwa sababu ya muda wetu hatuwezi kuwaruhusu wajitambulishe, tutakuwa tunawasikia wanaitikia. Lakini karibu sana mtumishi wa Mungu, tuanze na yule pale kabla tujamkaribisha pastor. Itakuwa ni vizuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu, unaitwa nani? Itapendeza zaidi kuweza kufahamu.
Asante, asante ndugu Bwana Zakaria.
Amen.
Ndugu msikilizaji wa Radio Adonai FM popote ulipo, ni kweli watumishi wa Mungu tumewasili katika hii studio hapa ili kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Jina langu naitwa Pastor Anania Gervasi. Ndugu yangu, nikukaribishe usikilize sana kipindi hichi. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu yoyote ambaye yuko mbele yako ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Lakini leo hii mtumishi wa Mungu Paulo Ulaya yupo mahali hapa kwa ajili ya maisha yako. Mfuatilie katika mahubiri, katika neno la Mungu, uone jinsi ambavyo Mungu anakwenda kufunua macho yako ili uyaone maisha yako yaliyopo ndani ya neno la Mungu. Msikilize mtumishi wa Mungu mahali hapa, ninakwambia utauona uzima katika maisha yako, utaona uzima katika ndoa yako, utaona uzima katika afya na katika elimu na katika uchumi. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina.
Karibu sana pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Paulo Ulaya, Ni mtumishi wa Mungu. Ninashukuru sana mkoa wa Mbeya, nimekaribishwa vizuri sana na hakika niseme tu kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Yona, Yona aliagizwa na Mungu kwenda kwenye mji wa Ninawi.
Amen.
Lengo la Mungu kumwagiza Yona ni kwamba mji wa Ninawi usiangamie. Lakini
Amen.
Amina.
leo huyu Mungu ameniagiza kwenye mji wako, ndugu msikilizaji wa Adonai FM Radio.
Amen.
Mungu ameniagiza kwenye mji wako ili usiangamie.
Amen.
Yamkini kwenye mji wako, kwenye eneo la uchumi lilikuwa linaenda kuangamia, kwenye ndoa, kwenye uzao wa tumbo, lakini Mungu amenituma ili mji wako usiangamie.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Ninaomba nimshukuru Mungu kabla hatujaanza kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye upendo, ninamleta msikilizaji wa redio ya Adonai mikononi mwako, Mungu mwenye uweza.
Amina.
Fungua fahamu zake ili alipokee neno lako, maana wewe unalituma neno lako kutuponya na kututoa katika maangamizo. Asante Mungu, maana hata sasa umekwisha kusikia. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru, amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Ndugu msikilizaji wa Adonai FM Radio, ninaomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 26 na ule mstari wa 15.
Amina.
Neno la Mungu linasema, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia
Amen.
Amen.
wakavijaza kifusi.
Amina.
Ninarudia tena, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Amina.
Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye.
Hakika. Eh.
Ndugu msikilizaji wa redio ya Adonai, neno hili lina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Tunapojifunza hapa kwamba ilikuwa ni Isaka alikuwa anachimbua visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa, alafu unaambiwa Wafilisti walikuwa wamevifukia wakajaza kifusi.
Amina. Amina.
Maana yake nini?
Amina.
Kwenye maisha yako kuna visima vimefukiwa.
Eh.
Amen.
Kwenye eneo la ndoa kuna kisima cha amani ya ndoa kimefukiwa, tena
Amen.
Eh.
wakajaza kifusi.
Eh.
Mm.
Yamkini kwenye eneo la uchumi kuna kisima kimefukiwa,
Eh.
Ndiyo.
hakitoi maji, alafu wamejaza kifusi.
Eh.
Ndiyo.
Amina.
Ndugu msikilizaji, nimekuja mahali hapa kwa kusudi maalum kwa ajili ya maisha yako, ili kisima
Mm.
Amina.
chako cha ndoa kikapate kufukuliwa upya,
Ndiyo.
Amina.
kipate kuwa na maji kama ambavyo huyu Isaka alifukua vile visima vikaleta maji, ndivyo ambavyo leo kwenye maisha yako, kwenye eneo la ndoa, vile visima vya maji ya amani ya ndoa vikafufuliwe upya katika
Amina. Amina, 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 amina,
Amen.
jina la Yesu Kristo.
amina, amina, amina.
Kuna kisima naona cha dada yule pale katika eneo la uchumi wake kimefukiwa, lakini jioni ya leo niko namwona Mungu anafukua kile kisima, kinaanza kutoa maji, maji ya ushindi
Eh. Eh. Hakika. Eh. Eh. Amen. Amina, amina, amina.
Amen.
katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie ndugu mtu msikilizaji wangu, unapoambiwa kwamba Wafilisti wakavifukia wakajaza kifusi, lugha nzuri ya kujaza kifusi katika mazingira yetu ya kawaida inasema hivi: unakuta kuna mtu anakuambia kwamba mi nilijua hawezi kufanikiwa, nilijua ameanza biashara hii hawezi kufika mbali.
Amina. Mm. Mm. Eh.
Maana yake pale wanajaza kifusi. Kuna wakati anasema kwamba ndoa yake haiwezi kufika mbali, ndoa yake haiwezi kuwa na amani, hawataishi muda mrefu, pale wanajaza ni kifusi.
Eh. Eh.
Lakini nikwambie sasa, ndugu msikilizaji, jioni ya leo, muda huu sasa, neno hili limekuja kwa wakati sahihi, ili kisima cha amani ya ndoa yako kipate kuwa na maji, kwenye uchumi
Amina. Amen. Ah.
Amina.
wako kupate kuwa na maji
Amina.
Amina.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini pia ndugu msikilizaji, anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo.
Amina.
Ni wakati sahihi neno hili linakuja kwako, unalisikia ili umuone Mungu.
Amen.
Ninachokutaka sasa, anza kuandika message.
Amina, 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 amina.
Unataka Mungu akufanyie nini? Eneo lipi unaona unapata shida? Ni kweli umekuwa na maswali mengi ndugu msikilizaji, lakini majibu ya maswali yako yanapatikana mbele za Mungu.
Amen.
Liko neno ambalo Mungu
Amina, amina.